Kuna watu wana mikataba, umeona, kwa siku anagonga 12,000. Alafu polisi anakuta bodaboda amepaki kijiweni, anafika anachukua pikipiki, bana anataka taarifa. Umeelewa mheshimiwa? Kwa ukija ukiangalia ni kitu ambacho hakileti mantiki yoyote. Kitu cha pili mheshimiwa, mimi nimebeba abiria, nimembeba mama na mtoto. Wewe unakuja na bodaboda polisi na gari unanikimbiza. Nikiwadondosha chini wakiniumiza, nikiwaumiza, unaanza kunikuja kunikamata, umefanya ajali. Umeona mheshimiwa, ni kitu ambacho hakileti mantiki. Jambo la tatu, upande wangu mimi na kwa mabodaboda wenzangu, mheshimiwa, uongozi wowote ule lazima uwe na cabinet. Tunataka niambie mwenyekiti alichaguliwa na nani?
Tunahitaji kutambua huyu mtu anayejiita ni mwenyekiti wa bajaji na bodaboda alichaguliwa na nani na aliteuliwa na nani, kwa sababu sisi hatumtambui na wala hatujawahi kukaa kikao cha kuchagua mwenyekiti wa bajaji wala bodaboda. Je, nyie ndio mlimteua au yeye aliamua kujipa majukumu? Hilo ni swali namba moja. Swali namba mbili ni kuhusiana na askari kukamata wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Askari wanakamata pikipiki wakiwa wamevaa nguo za kiraia, haijalishi wamekukamatia wapi, atakuacha pale na maelekezo atakayokupa ni njoo kituoni. Na wezi sasa hivi wanaanza kupitia humo humo, wanavaa nguo za kiraia, wanakuja vijiweni, wanakamata, wanakuambia njoo kijiweni. Unajua pikipiki imeenda polisi, kumbe ndio unaondoka kwa staili hiyo. Mtatusaidia vipi sisi tunaokutana na hali hizi? Tunakutana na hali hizi ili tutambue kwamba huyu ni askari na huyu si askari, tuweze kunusuru vitendea kazi vyetu visiibiwe.
Haya, lingine mpeni muda basi, msikilizeni,
Swali namba tatu ni kuhusiana labda na sheria za barabarani, kwa sababu umetuambia tutii sheria za barabarani. Unakuta sisi labda bodaboda au bajaji tunaruhusiwa kubeba, bajaji inaruhusiwa kubeba abiria watatu, bodaboda inaruhusiwa kubeba abiria mmoja. Lakini pia vyombo vya usafirishaji si bodaboda tu na bajaji, kuna haisi, kuna teksi. Lakini haisi unakuta kwenye kadi amepangiwa bebe abiria 17, unakuta ndani wako 25. Haisi akifika kwa traffic akisimamishwa, anaongea ni story kidogo, anaondoka. Lakini mimi wa bajaji nikibeba abiria wanne, nikikamatwa na askari, utasema kaona ruru sokoni. Yaani lazima niende kituoni na pikipiki itabaki. Sasa tunashindwa kuelewa hizi sheria zimepangwa kwa sababu ya bajaji na pikipiki au ni vyombo vyote vya usafirishaji?
kwa sababu serikali inatambua umuhimu wa usafiri huu, ndio maana inaendelea kuruhusu kuingia kwa pikipiki kutoka nchi mbalimbali kuja nchini mwetu. Zinaendelea kuwepo kwenye maduka kila siku, zinauzwa, zinanunuliwa. Na kupitia usafiri huo, serikali imeweka utaratibu wa kulinda maisha ya wanaotumia usafiri huo, lakini kwa utaratibu maalum wa kisheria, kwa sababu utaratibu huu ni utaratibu rasmi na serikali inautambua. Maafisa usafirishaji oye! Sawa sawa, tumekubaliana tunaanza kushughulika na NIDA. Sawa sawa, nyosha mikono tuone kukubaliana. Sawa. La tatu tumekubaliana na katika kushughulika na NIDA, maana yake Jumatatu napata nini? Majina, si ndio? La tatu tumekubaliana, si ndio? La nne ambayo tumekubaliana sasa ni kwamba tunarudi barabarani, sawa sawa, kwa amani na utulivu. Tunaendelea kutii sheria zote, si ndio bana? Huku tunatafuta nini? Tumekubaliana hapo, sio na wasiwasi wanangu. Nisikilizeni kwanza, jambo lolote linalotokea ambalo mnaliona ni mgogoro, wawakilishi wenu wakiwa kwenye mwenyekiti wa bodaboda wakijua husika. Si mwenyekiti nyinyi? Hamna mwenyekiti tena? Mbona mweleweki? Haya, mwenyekiti wenu wapigiwe. Acheni basi kelele, waje ofisini kwa mkuu wa wilaya. Nimeeleweka vizuri? Kuja kueleza nini changamoto. Sawa.
Sitegemei tena kuona vurugu kama za jana. Umeelewa vizuri? Na wale wote ambao nina picha zao hapa wamevua mashati, na mwachie OCD. Kuna jambo atafanya, watarudi mtaani. Umenielewa? Ila wasirudie tena jambo hilo. Sawa? Sikiliza. Mmenielewa? Mmenielewa? Sasa wewe umeshiriki kuharibu miundombinu ya serikali, isitokee tena. Umeelewa vizuri? Isitokee. Ukiwa na jambo njoo ofisini kwa mkuu wa wilaya. Umeelewa vizuri? Na hapo tumekubaliana. Tumekubaliana? Lakini serikali yangu na nyinyi kama kawaida. Wanaume, mkutano nimeufunga. Asanteni sana.
Yes, kwa majina naitwa Ramadhani Jumanne Musa almaarufu kama Lama Kilemba. Ni moja kati ya madereva wa bodaboda waliohudhuria kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kiukweli tumesikia hoja na tumeridhika na tunategemea utekelezaji baina ya vitu walivyoviweka. Tunafurahi kwa hichi kilichoendelea, mkutano umeisha kwa amani na tunasubiri ni utekelezaji na wao kutekeleza hoja walizoziweka. Upande wetu sisi tutafata vyote walivyoamrisha na tutajitahidi kufata utaratibu wote walioweka ikiwemo kusoma na kufata taratibu za sheria barabarani. Pia tutakuwa pamoja nao kwa taarifa yoyote ile ambayo itakuwa ni chanzo cha vurugu ya barabarani. Tunashukuru sana kwa kilichoendelea leo.
Mimi kwa vurugu zilizotokea juzi au zilizoanza kuandaliwa juzi na kufikia hatua ya jana watu kuandamana, kama bodaboda mimi niliona ni sahihi, kwa sababu kuna vitu vinatokea katika jamii vinakuwa sivyo. Kwa mfano au ndio ulivyo, mfano hai kwamba bodaboda sisi tunakuwepo tunaendesha bodaboda, tuko nje ya mji, ukitoka nje ya mji tu inakuwa tatizo kwako. Sasa sisi tulikuwa tunahitaji leo tumuulize mkuu wa wilaya, japo amekataa amebumba bumba, tulikuwa tunahitaji kuuliza kwamba askari field force ndio amewekwa katika kitengo cha usalama wa vyombo vya usalama barabarani, wao wanasimamia masuala ya vyombo vya moto, au ni traffic ndio shughuli zao? Kwa sababu tunakutana nao huko Lutimba wanatuletea ushenzi, kwa sababu anakukamata na pikipiki, unamwambia bwana nilipie basi mkeka uniache, anakuambia mimi mashine sina, anataka baki na pikipiki. Hivyo kipindi hicho ana bunduki, yupo na pikipiki nyingine. Kwa hiyo hivi ni vitendo ambavyo sisi kwa mfano kama sisi bodaboda tunahisi kama vile ni ukatili. Tunakatiliwa, yani unajikuta sasa wewe unakuwa huna uhuru wa kutoka nje ya mji, labda upite one way tu unaenda mjini na kurudi. Lakini ikiwa nje ya mji hawa askari wanabadilika kabisa. Mimi majuzi kati nimekamatwa kiwanda cha asali. Askari mmoja alikuwa askari wawili, mmoja na bunduki, mwingine ndio anamuendesha. Akanisimamisha, mimi nikasimama kwa mbele kidogo, nilikuwa nimembeba mama hivi. Akaniambia bwana, mimi nakusimamisha hapo, naenda kusimamia kule. Nikamwambia ndio afande, mimi natii lakini nimekwepa mchanga. Akaniambia mimi naweza nikakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Sasa ukisikia kauli za namna hiyo, wewe bodaboda lazima ushtuke. Kwa hiyo itafikia hatua sisi bodaboda tutakuwa inafikia hatua mtu anakuja anachukua chombo chako akidai yeye ni askari, afisa polisi, lakini si kama jinsi tunavyojua kwamba askari ni walinzi wa raia na mali zao, au wamekuwa ni wanyang'anyi. Na hii vurugu, kama mkuu wa wilaya hatoenda kukaa na viongozi wa jeshi la polisi akawaambia hii vurugu haijaisha, kwa sababu mimi ninavyojua mwanadamu ni mpole kama anapata riziki, ila kama hapati riziki ni mbaya, bora ukutane na simba bro.
Kwa jina naitwa Frank Evarist John, ni bodaboda wa Bangwe Beach. Leo kilichotukutanisha hapa ilikuwa ni kikao na mkuu wa wilaya, mengi yamezungumziwa, tumemuelewa, lakini kuna jambo kidogo limeleta utata hapa. Nimeona hata watu wengine wamedauti kuhusiana na mwenyekiti, namna gani mwenyekiti alichaguliwa na nani, ndio ilikuwa fujo kubwa pale. Mwenyekiti hajachaguliwa bro. Yaani ukimuuliza bodaboda wote mwenyekiti ni lini iliitishwa mkutano wa uchaguzi, hakuna anayejua.